Kweli ni kwamba zipo njia nyingi sana za kutengeneza pesa mtandaoni, lakini si kila njia ni rahisi na inalipa kweli. Kupitia video hii nitaenda kukuonesha ni njia zipi ambazo vijana wengi wanazitumia kuingizia kipato kupitia mtandao.
Artlist.io.
Usipitwe na video zetu ambazo tunakuwa tukiziweka mara kwa mara kwa kugusa alama ya subscribe na baada ya hapo kugusa alama ya kengele na kisha kugusa alama ya like kwa ajili ya kutupa nguvu zaidi. Baada ya hapo share kabisa ili na wengine wazidi kujifunza kupitia sisi.
Music licensing reimagined.
Kupata pesa mtandaoni si rahisi kama watu wengi wanavyodhani. Kupata pesa mtandaoni si rahisi kama kudownload nyimbo ama kudownload picha. Kupata pesa mtandaoni lazima utumie nguvu, lazima uhaso ili uweze kufikia malengo ya kutengeneza pesa, kwa sababu kuna masharti yao ambayo yanakusababishia wewe lazima upambane ili uweze kufikia hatua ambayo wanahitaji ndipo uanze kuingiza pesa.
Artlist.io.
Kuna njia mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni kama nilivyosema hapo awali, lakini leo tutaziangazia njia chache ambazo ni za uhakika, ambazo zinalipa kweli na japo sio rahisi kama nilivyosema awali kwamba kutengeneza pesa mtandaoni si rahisi kama unavyo download picha kutoka kwenye mtandao.
Music licensing reimagined.
Kupitia video hii tutaenda kuangazia njia chache zitakazotuwezesha kutengeneza pesa kupitia mtandao. Njia ya kwanza ni content publisher, na njia ya pili ni short link, na njia ya tatu ni affiliate marketing au affiliate program. Tunavyosema content publisher ni hatua ya kutengeneza content na kuziweka mtandaoni. Aidha umetengeneza video au umetengeneza makala, umeandaa makala na ukazipublish kwenye mitandao ya kijamii, na wewe ndipo utapojiingizia kipato.
Artlist.io.
Content publisher ni nini? Au ni njia gani zinazotumika mpaka mtu anatengeneza content na anazipublish? Njia ya kwanza tuna website, na njia ya pili tuna blog, na njia ya tatu tuna YouTube. Tunaposema website, unatengeneza content, umetengeneza makala, umetengeneza video, unaenda unaziweka pale kwenye website, na baada ya hapo watu kadhaa baada ya kuvisit kwenye website yako, basi kupitia ads, kama kampuni ya ads, basi wakiweka matangazo kwenye hiyo website yako na watu wakayatazama, basi wewe ndipo utakapoweza kulipwa hela kupitia asilimia kadhaa ya watu jinsi walivyoingia.
Music licensing reimagined.
Kwa katika website, mtu anatengeneza website, akishatengeneza website
Artlist.io.
anaupload video, anaupload makala, anaupload nyimbo kupitia website. Pia blog ni hivyo hivyo, mtu anaenda anatengeneza blog, akishatengeneza blog anaupload video,
Artlist.io.
anaupload makala na vitu vingine vinavyohusiana ambavyo unajua kabisa mtandaoni lazima watu wataingia na kuvitafuta ili waweze kujifunza, aidha kutazama kitu fulani. Tunapozungumzia YouTube, mtu anatengeneza content video, unaenda unazipachika pale kwenye mtandao wa YouTube. Baada ya hapo watu kutazama asilimia kadhaa na kufikisha masharti yao kama subscribers 1000, ndipo atakapoanza kukulipa.
Music licensing reimagined.
Sasa tunapozungumzia content publisher, inatakiwa unatengeneza content mpya ambazo haitakiwi copy content, maana jinsi walivyotengeneza mitandao inatakiwa content zinakuja mpya mara kwa mara. Ukiweka content ya mwenzako, basi hapa lazima content yako itazuiliwa kwa sababu ni ya mtu mwingine. Kwa kinachotakiwa ni kutengeneza content ya kwako, kama ninavyofanya mimi, ninatengeneza content ambayo haihusiani na ya mtu mwingine.
Artlist.io.
Baada ya hapo nitaiupload kwenye YouTube. Baada ya hapo nitapata watazamaji watakaoitazama video hii, basi ndipo mambo mengine yataweza kuendelea. Mimi ni content publisher na content publisher kupitia YouTube. Pia na wewe unaweza ukatengeneza channel YouTube, ukapublish, ukatengeneza blog ama ukatengeneza website.
Music licensing reimagined.
Kupitia video zijazo tutajifunza jinsi ya kutengeneza website, tutajifunza jinsi ya kutengeneza blog, tutajifunza jinsi ya kutengeneza YouTube channel ili na wewe uweze kuweka content kama ninavyoweka mimi. Njia ya pili tumesema short and link. Short and link hii ikoje? Short link ni kusambaza linki. Aidha umeenda sehemu umechukua linki inayohusiana na kitu fulani, baada hapo ukaiweka ukashawishi watu waweze kuigusa, na wakiigusa ile linki, basi wewe utaweza kupata pesa kupitia idadi ya watu walivyogusa ile pale linki.
Artlist.io.
Kama nilivyosema mwanzoni, kutengeneza pesa mtandaoni si rahisi kama kudownload nyimbo. Basi unaposambaza linki sio kwa mtu mmoja tu ndipo utapata hela.
Music licensing reimagined.
Unatafuta, unatengeneza akaunti kwenye mitandao mbalimbali, unaingia kwenye magroups ambao unajua watu wataweza kudonoa link yako na wataenda kutazama kile ambacho umekidhamiria. Kuna makampuni mengi sana yanayofanya hii kazi ya kushorten link, lakini inachotakiwa ukumbuke, kwa sababu mtu anaweza akaingia labda kwenye website ya DJ Mwanga akaenda akaikopi link ya pale kwa DJ Mwanga, basi ataenda kuishort iwe fupi, na baada ya hapo kwenye makampuni ambayo yanaruhusu kushort link, na baada ya hapo ataenda kupaste, labda anaenda na kutumia wewe, anakwambia bwana, gusa hii linki, utaenda utapata kitu fulani, utadownload wimbo fulani mpya.
Artlist.io. Artlist.io.
Basi utakapodownload ile pale linki, yeye kule anaingiza pesa. Yapo makampuni mengi sana ya kushorten link, basi nitakutajia makampuni kadhaa ambayo yanafanya kazi, lakini pia unapochagua haya makampuni hakikisha unasoma sheria zao, unajua kiundani hata utakapopata pesa unawezaje kuitoa, maana kuna makampuni mengine hayaruhusu yani utoaji wake wa pesa kwa njia zake kwa Tanzania hazipo.
Music licensing reimagined.
Nitakutajia makampuni ambayo utaweza kushorten link na kupata pesa. Kuna AdFly, kuna Linkvertise, kuna Shrink, kuna LinkedIn na kampuni zingine zote nitakuorodheshea kama hapo unavyoziona. Hiyo ni njia ya pili.
Artlist.io.
Nimekwambia si kila kampuni ya kushorten link ni ya kweli, ila kampuni nilizokutajia ni za uhakika. Kwa hiyo hakikisha unazifuatilia hizi kampuni, usije ukakurupuka ukaenda ukapata kampuni nyingine tu ambayo pengine ni danganya danganya tu, ili mradi, maana siku hizi mtandaoni kumekuwa na janja janja nyingi.
Music licensing reimagined.
Kama umewahi kugusa linki yoyote ambayo utakuta linki imekuandikia Bitly, ukaigusa hiyo linki afu mtu alikwambia labda unaenda kudownload nyimbo, lakini kabla hujaifikia nyimbo unakutana na matangazo mengi sana. Matangazo hayo ndiyo yanayomsababishia yule aliyekutumia linki aweze kupata pesa. Utatazama matangazo, pia kuna neno skip, utaskip kama kawaida. Baada ya hapo ndipo utaenda kuikuta kile mtu alichokidhamiria, kama ilikuwa ni kudownload nyimbo ama ilikuwa ni video fulani ama ilikuwa inatakiwa upite labda uingie kwenye kampuni fulani ama uingie kwenye website fulani, lakini lazima uletewe matangazo kwanza.
Artlist.io.
Hiyo ndio shorten link. Njia ya tatu tulioisema ni affiliate marketing au affiliate program. Tunaposema affiliate marketing, yani wewe kuwa dalali.
Music licensing reimagined.
Kama tunavyojua dalali si mwizi. Dalali unapopata kitu kinauzwa, basi wewe unaenda kukitangaza sehemu, na baada ya kukitangaza sehemu, watu watakapogusa ile linki na kwenda kukitazama hicho kitu, pengine kununua, basi kampuni husika linakugawia asilimia kadhaa ya pesa. Affiliate marketing inatakiwa unapojiunga hapa, unajiunga kama dalali wa bidhaa zinazouzwa mtandaoni kwenye kampuni.
Artlist.io.
Mfano, kuna kampuni la Amazon linauza bidhaa mitandaoni, kuna Digistore nalo linauza vitu mitandaoni. Kwa hiyo wewe kama mdau umejiunga kuwa kama dalali hapa, inatakiwa ujiunge kama dalali, usijiunge kama mnunuzi.
Artlist.io.
Unajiunga kama dalali, na ukishajiunga kama dalali utaenda kuchagua bidhaa ambazo unataka uzitangaze. Baada ya hapo watakuletea bidhaa ambazo unataka uzitangaze, aidha vipodozi, vitu vya umeme na vitu mbalimbali. Mfano wewe basi ukachagua labda laptop uweze kusambaza, mfano laptop, utaenda utachukua linki kama tunavyotazama kwenye mitandao mingi ya kijamii.
Music licensing reimagined.
Tunapoingia tunakutana na watu kwenye description za video zao ama kwenye akaunti zao, basi wameweza kuweka maelezo ya kitu fulani kwamba gusa linki hii utaenda kudownload, utaenda kununua bidhaa fulani. Ukigusa linki hii kuna bidhaa fulani ipo, ameweka na picha yake pale. Basi kitendo cha kugusa tu na itakupeleka moja kwa moja sehemu husika, itakupeleka moja kwa moja sehemu ya kununua hiyo bidhaa.
Artlist.io.
Basi ukishafika pale tu utakutana na bidhaa husika. Kuna makampuni mengi sana ya kuuza vitu mitandaoni, lakini sisi tutatangaza kampuni mbili za uhakika.
Music licensing reimagined.
Kuna kampuni ya Amazon, kuna kampuni ya Digistore. Tunaposema kampuni ya Amazon, kama unavyojua Amazon kwa sasa imetawala dunia, japokuwa kwa Afrika si kivile sana. Kwa hiyo ukijiunga kupitia Amazon, hakikisha unatafuta magrupu mengi ya watu kutoka nchi za nje, aidha mabara ya Ulaya. Kwa hiyo Utakuwa unawashawishi waweze kugusa link yako na kwenda kutazama bidhaa. Wanaenda kuitazama bidhaa na baada ya wakishanunua tu basi pasenti fulani wewe utagawiwa. Tukizungumzia Digistore, Digistore imetawala sasa mpaka kwa Afrika, watu wengi wamekuwa wakinunua kupitia hii Digistore. Unapojiunga kupitia Digistore, jiunge kama dalali.
Music licensing reimagined.
Kampuni hii ya Digistore, mtu binafsi anaweka bidhaa, anatoa maelezo kwamba bidhaa yangu inauzwa kiasi fulani, ukiniletea mteja atakaponunua nitakugawia asilimia fulani. Ukiniletea mteja akiitazama bidhaa tu, basi mimi nitakulipa kiasi fulani hata kama hajaweza kuinunua. Hii ndio Digistore. Kama nilivyokuambia toka mwanzoni kwamba video hii nitakuonesha ni njia gani zinazotumiwa na vijana wengi kuingiza pesa mtandaoni, lakini video zijazo tutaanza kujifunza jinsi ya kumake money kupitia njia hizo tulizojifunza.
Artlist.io.
Usipitwe na video zetu kwa kugusa alama ya subscribe.
Artlist.io.
Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, kisha gusa alama ya like. Baada ya hapo share ili na wengine waweze kujifunza kupitia sisi. Asante kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe ili kwenda kupata mwendelezo wa tutorial zetu. Asante.
Music licensing reimagined.